Eneo la Ukambani kwa wiki chache limeshuhudia msisimko wa aina yake kisiasa, huku gavana wa Machakos Alfred Mutua akionekana kupanga mikakati ya kumpiku aliyekuwa naibu wa rais Kalonzo Musyoka kama kiongozi wa jamii hiyo. Wikendi iliyopita kulikuwa na mikutano ya hadhara kadhaa, mikutano ambayo ajenda zake kisiasa inatikisa.
Wengine wanasema eti ukitaka kuongea na kabila la Mkamba ongea na mtu fulani. Sisi tunasema kabila la Mkamba sio maharagwe ya kuuzwa, atunaenda kuongea na mtu anauza Wakamba, anauza maharagwe. Mimi nasema ukitaka kuongea na Wakamba ukuje na karatasi na kiondo. Tukiwa secondary tunakuja tunawaimbia wale wale, tukiwa university tunakuja tunawaimbia, tunamaliza tunapata kazi bado wako pale pale. Sasa tumesomeshwa, tukija kuambia kuna mfumo wa maendeleo, wanatuambia hapana, regeza speed, kaa hapo hapo, wakati wenu utafika. Tunataka kuambia kwamba kesho ilifika jana.
Ni kauli ambazo zimewachachawiza wabunge kutoka kaunti zote tatu za Ukambani na kuwaacha katika njia panda wasijue hatua halisi watakayoichukua. Jumatano, Kalonzo aliwasili nchini kutoka Uchina alikokuwa kwa siku 8 zilizopita na kuonyesha ubabe, kwani wabunge zaidi ya 10 walifika kumpokea. Kauli yake Kalonzo kuhusu msisimko huo wa kisiasa makwao Ukambani.
If people have legitimate expectations about wanting to be regional kingpins, as I said, I offer no competition whatsoever. Maybe Senator Mutula will go for that one. We must look at the national good, the need to have people sensitive. First of all, recognition that those, in fact, that community has now three governments. There's a government of Machakos, government of Makueni, government of Kitui. Is that mortgaging? You can actually say that community deserves to have produced a leader by now. And they are aiming at that. Nothing short of it.
Kulingana na Kalonzo, wabunge wanaomuunga mkono wataendelea kumpigania huku akigeuza dira yake kwa kinyang'anyiro cha urais wa mwaka wa 2017. Kennedy Mureithi, QTV.